Mkuu wa Diko la Kizingo Salum Abdalla Mzee akizungumza kwa niaba ya wenzake amesema wamekuwa wakifanya biashara kwa kuhakikisha usafi unadumishwa muda wote, na wamekuwa wakitoza tozo ya usafi ya shilingi 1000 kwa kila siku kwa gari na shilingi 500 kwa wachuuzi.
Kuweka mipangilio kwanza iliyokuwa mizuri ambayo tuliokubaliana na serikali kupitia manispaa, ili ni kutizama kwanza usalama vile vile, kwa sababu unajua penye wengi pana mengi, pana usalama wa vyombo, pengine mtu anaweza kupigana, kutoa pengine silaha, lakini tunashukuru na jeshi la KM hapa pia wao ndio wanaweka usalama na kutusaidia. Na kuna mapato mengine tunachukua sisi kutoka kwa wavuvi, just kuwa pana uchafu kama hivi, kuna kamba kama hizi mnazoziona, kama ni eneo lote lishabomoka sasa hivi, ina maana sisi tunanunua kamba, tunanunua miti, tunatia ili kuhifadhi ili eneo lisije likabomoka zaidi kutokana na miguu ya watu.
Kuhusu hali ya biashara, wachuuzi hao wamesema inategemea na mazingira upatikanaji dagaa kutokana na wavuvi, ambapo kwa siku ya leo bei ilikuwa juu, ambapo ndoo moja imeuzwa shilingi 20,000 ikilinganishwa na siku mbili zilizopita ambapo ilikuwa ni 12,000.
Tegemea kwa sababu kuna siku nyingine katika jambo la riziki hawa wavuvi siku nyingine wanakuwa lile dagaa wanapata nyingi, siku nyingine kidogo. Sasa leo dagaa lile tonge lilikuwa safi limepungua kidogo, ndio likafika 20,000, lakini likivuliwa mpaka shilingi 5,000 linafika 10,000, 15,000, kwa sababu najua mavuvi yanakuwa hayafanani kwa kila siku, kwa siku kupanda na kushuka.
Jivunia masamaki hawa wengi na wanafurahisha.
Wafanya biashara kwa kweli waende kulingana na hali jinsi ilivyo. Panapokuwa neema Mwenyezi Mungu ameleta, basi na wao wauze, watu wapate kitoweo kwa bei nafuu kama hivi sasa hivi. Labda nawaambia wananchi wote sasa hivi msigongwe huko mitaani, njooni huku Kizingo, samaki ni bei nafuu alhamdulillah, 2000 3000 unapata kitoweo kilichokuwa rahisi kabisa.
Aidha, wafanyabiashara hao wa dagaa wameshauri serikali kufikiria kuliimarisha diko la Kizingo kwa shughuli za mnada wa dagaa tu badala ya Malindi kwa kuzingatia haiba ya mji wa Zanzibar kiutalii.
Kwa wavuvi wa kuuza madagaa kuwarudisha Malindi, ina maana kuchafua tena mji, sababu ule mji sasa hivi ni mji wa kihistoria, ni mji uko kwenye UNESCO nafikiria, eh? Hau sasa hivi mabeba madagaa yanarushwa pale, yanashushwa pale, na unajua madagaa yanavunuka. Hili linashauri serikali ifanye mbinu nyingine iliyokuwa sio kurudisha pale wavuvi wa dagaa.
Nikiripoti biashara na uchumi, Tamim Hamis, ZBC.